Ni vijana. Tathmini za watu wengi ambao wamepotea kwenye nchi hii ni vijana. Wakina Soka ni viongozi wenzetu, mwenyekiti wa Bavicha wa Temeke, katibu Mlai ni kijana, Deonizi Kipanya ni kijana. Mimi, Marisa na James Mbowe tulimchangia Shadrack Chaula pesa tukaenda kumtoa gerezani pale Mbeya. Watu watatu tulichanga fedha. Watanzania walichanga kiasi cha shilingi milioni 5. Shadrack Chaula alichoma picha ya rais. Lakini baada ya kutoka gerezani mpaka leo ametekwa, hajulikani alipo. Kuna wakati tulipompeleka kwa baba yake alifurahia kumuona mwanaye, lakini sasa hivi baba yake anasema bora mwanangu angebaki gerezani, ningekuwa naenda kumtembelea gerezani namuona. Vijana tunatekwa, tunatembea kwenye nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo tumerisishwa na mababu zetu. Hatuna amani kwa sababu tunapingana maoni na watu wengine. Hivi kuna thamani ya kuishi kujifungia ndani eti kusema tuna amani kuliko kulinda uhai wetu tulionao? Kuna watu wengine wanafurahia maisha na serikali, wanalindwa na vyombo vya dola. Sisi uhuru wetu uko mikononi mwetu. Tukiamka asubuhi tunamwomba Mungu atulinde. Watu wote 90% waliopotea wanalituhumu jeshi la polisi kwamba wao asilimia kubwa wamechukuliwa na watu waliojitambulisha kwamba ni polisi. Leo hii unasema tunaweza tukachunguza wenyewe Tanzania kwa jeshi lipi? Sativa amepigwa risasi, anamtuhumu polisi. Watu wamefuatwa, wakina Soka wamepigiwa simu waende polisi Chang'ombe wakachukue bodaboda yao. Mpaka leo hawajulikani walipo. Eti tufurahie kauli ya rais kwa sababu amesema anachunguza. Alafu anasema kifo ni kifo. Angekuwa amekufa mwanaye Abduli angesema kifo ni kifo. Wewe hapa ulipo Ali Kibao, ungekuwa baba yako ameuawa, ungesema kifo ni kifo. Deusi Soka angekuwa ni mwanao wa kumzaa, ungesema kifo ni kifo. Nawaambieni, kama wanaweza wakaleta polisi kutoka mikoa yote wakaleta Dar es Salaam, hawana nguvu ya kutuzuia siku vijana wa nchi tukiamua kupigania uhuru wetu wenyewe. Hawana nguvu. Kama wanaweza wakakusanya polisi wakaleta Dar es Salaam, tukiamua nchi nzima hawawezi. Kabla hatujafikia huko, hasira tulionayo sisi, bora watuambie vijana wenzetu wako wapi. Wana familia, wana wazazi wao nyumbani kwao, wanawake watu wengine, watoto wadogo wanasoma, atawasomesha nani? Mnakuja mnacheka tunavyozungumzia masuala ya mauaji. Sisi tumekufa sisi. Mke wa Ali Kibao leo yuko ndani amekaa matanga kwa sababu mume wake alikuwa mwanasiasa. Wewe ukirudi nyumbani kwako mama, unamkuta mmeo yupo. Kisa Ali Kibao ni mpinzani tu. Wewe ni serikali kwa sababu una nguvu, madaraka. Tukimzungumzia rais ni amiri jeshi mkuu, anamteua IGP, anamteua mkuu wa majeshi, anamteua mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ana mamlaka na nguvu ya kusababisha watu wetu wapatikane. Wengine wanasema tunaweza kuchunguza. Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa yuko hapa, nadhani yuko hapa. Alipigwa risasi mwaka wa 7 mpaka leo, mchana kweupe, mpaka leo hakuna uchunguzi uliofanyika tukajua ni nani alimpiga risasi. Unaniaminisha vipi leo niamini kama serikali ya Chama cha Mapinduzi inaweza kuchunguza? Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mimi naitwa Idi Mkanza, natokea CUF, ni katibu wa vijana. Ninataka nimnukuu Jack Ma. Jack Ma anasema watu wenye akili wanajua wanachokitaka, lakini watu wenye hekima wanajua wasichokitaka.